Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Na ningependa kabisa kabla ya kuzungumzia eneo hili la ukusanyaji wa kodi, nipende kuwapongeza sana Watanzania wote ambao wanalipa kodi, na niwahimize Watanzania kwamba kulipa kodi ni fahari. Kodi ni maendeleo. Unapolipa kodi unajenga kituo cha afya, unajenga barabara, unajenga zahanati, unapeleka maji, unasomesha wanafunzi shule, unanunua dawa, unaimarisha miundombinu ya mawasiliano na mingine mingi ambayo tunazungumza ambayo ni huduma kwa wananchi. Kwa hivyo Watanzania nawaombeni sana tusikie fahari kulipa kodi. Kodi ni maendeleo. Kodi unayolipa haiendi mfukoni kwa fulani kwenda kumfurahisha yeye na familia yake, inakwenda kufanya shughuli za maendeleo za Watanzania. Sasa hali ya ukusanyaji wa kodi kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kuimarika. Kwa takwimu za mwezi Julai mwaka 2021, TRA imefanikiwa kukusanya shilingi trilioni 1.535 na hii ni sawa na asilimia 97.4 ya lengo. Kiasi hiki ni kikubwa ikilinganishwa na makusanyo ya mwezi Julai mwaka jana. Maanake katika ulinganishi, tunapolinganisha mwezi Julai ya mwaka huu unalinganisha na mwezi Julai ya mwaka uliopita. Sasa mwaka uliopita makusanyo ya kodi tulikusanya kama trilioni 1.284 Julai mwaka jana 2020, lakini Julai mwaka 2021 tumekusanya trilioni 1.535, asilimia 97.4. Ile ya mwaka jana ilikuwa asilimia 84.1, mwaka huu asilimia 97.4. Nawapongeza sana Watanzania wote kwa kuendelea kuitikia wito huu wa kulipa kodi, tena katika mazingira ambayo yamerahisishwa sana. Mnafahamu kuwa Mheshimiwa Rais alipoingia tu aliwataka TRA watumie weledi katika ukusanyaji wa kodi. Wale watu ambao walikuwa wanatishatisha watu, wanakusanya kodi kwa maguvu, kodi zenyewe hata serikalini hawapeleki, zinaishia tu mifukoni mwa wajanja. Mheshimiwa Rais akasema hapana, tunataka kodi ikusanywe na iende kwa Watanzania. Sasa hali ni nzuri, maana kulikuwa na hofu hapa katikati, watu hawa bila kusukumwa, bila mijeredi hawalipi kodi. Si kweli. Watanzania wana uwezo wa kulipa kodi kwa hiari yao, na wametuonesha katika maendeleo ya ulipaji kodi ya miezi hii tangu serikali ianze kuachana na mambo ya task force na kuwashurutisha watu, kuwabambikiza na kufanyeje, watu wanalipa kodi, na matarajio yetu ni kwamba ulipaji wa kodi utaendelea kuimarika na serikali itapata fedha za kugharimia miradi ya maendeleo, kulipa mishahara na kufanya mambo mengine mengi ya kuhudumia wananchi.